Kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Simiyu, Mrakibu Omari Simba, ameiambia East Africa Television ofisini kwake kuwa watoto hao wameonekana wakielea tayari wameshapoteza maisha.
Tukio la kwanza ni saa 7 dakika 44. Tukio hili lilitokea maeneo ya Malambo nyuma ya shule ya sekondari Simiyu. Mwili wa mtoto ulionekana ukielea kwenye dimbwi la maji ambalo shimo hilo lilikuwa linatumika kwa kuchimba moram. Inasemekana mtoto huyo hakuonekana toka jana. Juhudi mbalimbali za kumtafuta zilifanyika mpaka mwili wake ulipokutwa leo ukielea kwenye shimo hilo. Askari wa jeshi la zimamoto na uokoaji muda wa saa 7 dakika 50 walifika eneo la tukio na kuuokoa mwili huo wa mtoto Patrick mwenye umri wa miaka 5 na kukabidhi kwa jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi zaidi.
Katika tukio la mtoto wa pili, Mrakibu Omari Simba anafafanua.
Saa 8 dakika 20 maeneo ya Majaido, na askari walifika kwenye tukio hilo saa 8 dakika 28 na kufanikiwa kuutoa mwili wa mtoto Sylvester ambaye alizama kwenye kisima cha maji chenye urefu wa futi 20. Inahisiwa watoto wote wawili wamefariki kutokana na kukaa kwenye maji hayo muda mrefu. Miili hiyo ilikabidhiwa kwa polisi kwa ajili ya uchunguzi kabla ya kukabidhiwa kwa familia ili taratibu za mazishi ziendelee. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji linawataka wananchi kuchukua tahadhari kwa kufukia mashimo yasiyo rasmi hasa kipindi hiki cha mvua, na pia kuweka mifuniko kwenye visima vinavyotumika kwa ajili ya kuchota maji ya kutumia majumbani. Halikadhalika, tunawataka wazazi wafuatilie mienendo ya watoto wao pindi wanapokwenda kucheza sehemu ambazo zinahisiwa sio salama.
Kulingana kunyesha mkoani Simiyu, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limewataka wazazi na walezi mkoani hapa kuwa karibu na watoto wao.
Mvua hizi zinazoendelea kunyesha, wananchi wanatakiwa wachukue tahadhari zaidi, kwa sababu mara nyingi sana mkoa wetu wa Simiyu umekumbwa na matukio kama hayo, hususan kwenye maeneo haya yana wafugaji wengi. Kwa hiyo wanapowaachia watoto kwenda kuchunga huko, na kuna mashimo mengi, wengine wamechimba mashimo ya kwa ajili ya moram. Kwa hiyo tahadhari zaidi zinahitajika kwa kipindi hiki cha mvua.
Kutoka mkoani Simiyu, Sitatuma, Runinga ya East Africa.